Uliomba wagombea wasijisumbue kwa mwaka 2020, mambo yote umwachie Magufuli. Ulikuwa unamaanisha nini?
Yaani ilikuwa na maana kwamba watu, unajua sio Tanzania, Waafrika wote hawana nia ya kutafuta rais mpya. Waafrika tunachohitaji ni siasa safi na uongozi bora, kwa sababu Mwalimu Nyerere alisema hivi, ili nchi iwe na mafanikio inatakiwa kuwa na ardhi, watu, siasa safi na uongozi bora. Kwa sisi tuna ardhi kubwa, tuna watu wengi, kitu tumekosa siasa safi na uongozi bora. Kwa sasa unaona mtu kama Magufuli ni mtu ambaye ana uongozi bora ndani yake, ni mtu ambaye anachokifanya na anachokisema ni kile ambacho anakiamini. Kiongozi wa aina hii sio sisi tu, dunia nzima inamhitaji mtu ambaye ni mwadilifu na mtu ambaye anaweza kuthubutu kufanya kitu, mtu ambaye kimsingi karekebisha sehemu zote. Leo hii ukienda bandarini watu wanaheshima, hata ukienda hospitali watu wanaheshimiana, watu wana morali ya kazi, watu wamerudishwa, wamekuwa wamoja, kwa sababu tayari rais ameonyesha kwamba ana nia ya kufanya nchi iende mbele. Kwa mimi nikawaambia wapinzani kwamba 2020 hakuna haja ya kuhangaika, sababu shida ya nchi yetu haikuwa kubadilisha vazi la rais au kubadilisha mtu tu. Umeona bwana, shida ya nchi yetu ilikuwa kupata kiongozi bora, kiongozi makini. Kwa sababu kiongozi makini kishapatikana, kiongozi bora akapatikana. Ndio mimi mwenyewe binafsi upande wa pili waga tofautiana sana na watu ambao wana zile wanasema pengine kama leo hii mtu kama Paul Kagame, rais wa Rwanda, rais bora kabisa katika Afrika sasa hivi. Kwa mimi siamini kama Paul Kagame ni lazima atoke leo madarakani. Sasa mimi naamini kwamba hata Ulaya leo Marekani wanatafuta rais wa 44, sisi tunatafuta rais wa 5. Kwa sisi bado mno. Kama anatokea mtu mzuri mwenye uwezo kufanya kazi kwa Afrika, aache atumikie nchi yake mpaka ifikie malengo. Tutaanza kubadilisha badilisha demokrasia, sisi vitu vitakuja. Kwa kipindi hiki kama akatokea mtu ambaye ana uwezo, tumpe nafasi kama ni miaka 10, 15, 20, afanye kazi yake. Tumeona yuko ni mzalendo, ana nia. Kwa mimi Magufuli simpiganii bure, mimi sio CCM, lakini kwa utendaji wa Magufuli hata kama huko chama gani lazima umkubali. Sasa mimi naamini huenda tungewapa wapinzani leo hii mambo yangerudi kwa yale yale. Lakini Magufuli kwa utendaji wake, nidhamu anayoweka kwenye serikali, nidhamu ya matumizi ya pesa, udhibiti wa kodi, kila kitu. Leo hii hata trafiki anaheshima barabarani. Yaani anaogopa kuchukua rushwa, anachukuaje rushwa? Nenda TANROADS watu wanaheshima, nenda kwenye madini watu wazungu wanawaheshimu watu weusi. Leo hii walikuwa wanawapiga mpaka makofi utawala uliopita. Mchina anakupiga makofi, anakutishia bunduki na hachukuliwi hatua yoyote. Lakini leo hii ukifanya hivyo basi nchi sio yako. Kwa mimi nasema Magufuli aendelee, sio kwa sababu ana sura nzuri au kwa sababu katoka CCM au kwa sababu sisi alikuwa waziri wa ujenzi, ni kwa sababu yeye ni mchapakazi. Nchi ilihitaji mtu kama yeye na kapatikana mtu kama yeye. Hatuna sababu ya kuwahi kubadilisha leo hii tu tubadilishe mtu mwingine, anakuja na sera zake zingine, anaanza kuvuruga mfumo mzima wa uchumi, mfumo mzima wa nchi. Kwa mimi nadhani Magufuli ni the best ever, kwa sababu anayoyafanya ndio wale ambao hata wapinzani walikuwa wanazungumza kwenye majukwaa, oh kuna hiki, kuna kile. Kwa kama nyinyi wapinzani mlikuwa mnaongea mambo kama haya ambayo Magufuli leo anayafanya, mnaje gani tena kumpinga? Mwacheni atekeleze sera zake, aokoe nchi ambayo imesha.